Ni wakati wetu mwingine tena kuwakaribisha katika ofisi zetu zilizoko mtaa wa Luguruni, Mbezi Luis, kwa ajili tu ya kupitia kwenu kuhabarisha wananchi matukio mbalimbali ya vitendo vya rushwa yanayojitokeza. Leo tuna tukio la pekee la kufikisha watuhumiwa zaidi ya 11 mahakamani. Tumeona ni swala la msingi kuwahabarisha wananchi ili wajue ofisi yao mambo inayoyafanya katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo tumewaiteni kupitia kwenu muweze kuwahabarisha wananchi wajue madhara ya vitendo vya rushwa na matokeo yake, waweze kujirekebisha kitabia, lakini na kimienendo yao waweze kuzingatia sheria katika utekelezaji wa majukumu yao. Mimi naitwa Eugenius Bernard Hazina Mwisho, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Kushoto kwangu anaitwa Eli Makara, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma Kinondoni. Kulia kwangu anaitwa Vera Ndeoya, ni mwanasheria kitengo cha sheria, dawati la sheria mkoa wa Kinondoni. Lakini anayemfuatia anaitwa Immaculate, naye yuko dawati la elimu kwa umma. Taarifa yetu inasema kama ifuatavyo, nitaisoma kama ilivyo. Aliyekuwa mhasibu mwandamizi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA Bwana Isaya Paul Filipu, miaka 39, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam, na watumishi wengine 11 wa benki ya CRDB wanaojumuisha Bwana Tehan Bino Spendi, Johannes Joseph Liso, Adelfina Modest Barongo, Daniel Kahamba, Benedicta Zeramura Boniface, Edina Ruiza, Ali Mohamed Hamad, Msafiri Abdalla Sobo, Anthony Festo Mosh, Aisha Ismaili Musa na Khadija Selemani leo wamefikishwa mahakamani mbele ya Mheshimiwa Mosh kwa makosa yapatayo 404 ikiwa ni pamoja na kosa la kuisababishia hasara serikali zaidi ya jumla ya milioni 569,325 fedha za Mamlaka ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani na TAKUKURU mkoa wa Kinondoni leo tarehe 8 mwezi wa 10 2018 kujibu tuhuma zinazowakabili chini ya kifungu cha kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, Sheria ya Kanuni za Adhabu sura ya 16 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002 na sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002. Watuhumiwa wote wanatuhumiwa kutenda makosa hayo kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2013 na kwamba uchunguzi wake umekamilika. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni Bi Terezia Mnjagira anawaasa watumishi wote wa umma na taasisi binafsi hasa za kifedha kuheshimu nyadhifa zao na kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu bila kujihusisha na vitendo vya rushwa au vitendo vingine vyote vya makosa ya jinai. Pia anatoa kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU kwa kuwafichua wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria na kudhibiti vitendo hivyo. Kwa kufanya hivyo, tutazuia vitendo vya rushwa visiendelee kujitokeza katika jamii yetu.